Kwa nini leo hujatokea kwenye kazi, mama designer? Naona kweli kabisa wewe umedhamiria kabisa kukosa kutoa mtoto wako.
Kijiji sio kijiji, kina mengi majanga.
Poa.
Niaje?
Fresh, uko poa?
Poa kabisa.
Sasa mbona kama mnyonge mnyonge, shida nini mdogo?
Hamna, safi kabisa, ila nyumbani kuna tatizo kadogo.
Kuna shida gani tena?
Kwa nini unashindwa kumtoa mtoto wako? Na unajua kabisa ni kiapo ambacho sisi wote tuliapa. Inatakiwa kila mtu, kila mwanachama hichi chetu amtoe mwanae.
Ni kweli mama yangu ni mgonjwa sana kabisa. Yaani anaumwa sasa pole pole.
Hasa mama anaumwa naona kuaga mnyonge sana namna hiyo ndugu yangu.
Hamna bana. Unajua mama Mungu wangu. Nilikwenda kwenye pharmacy kununua dawa. Ngumu ya hatari. Nilipotoka beach nikakuta mama nyumbani. Hali sio yenyewe.
Kimeumana. Maana leo nimemwacha mke wangu naambia aache chungu jikoni nije nichukue mboga ili tuweze kupika. Leo tunalala njaa.
Hamna kaka, wewe tuelekezane kwa.
Basi sikiliza, twende kumuona kule.
Tukamuone.
Twende kumchukue mzazi, twende kijiji cha pili.
Twende basi.
Tusiende, wewe unaenda duka la dawa?
Ndio.
Turudi nyumbani na kufuata huko huko.
Ah.
Twende.
Siwezi kumtoa mwanangu, okay?
Sawa, kwa kuwa umejitoa mwenyewe, basi hamna shida. Ni sawa, kwa kuwa umetaka mwenyewe. Mimi naondoka.
Kila siku kuanga, yeah. Kuna wengine ndo viti vyao kwenye vikao vyao, kuna wengine ndo gari zao kwenye usafiri wao, kuna wengine kuota ndoto zao waki.
Ah, usani. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante mama.
Sasa mama, unajua nilikuwa naenda kuchukua dawa kwenye pharmacy, la sijafika kabisa kwenye pharmacy. Maana nilikuwa njiani nakutana na rafiki yangu hapa. Jirani hapa. Kuna mtoto ambaye anapakwa Mungu. Tukienda kwa yule mtoto, kuna asilimia zote za kupona mama yangu.
Mwanangu, kiukweli bana, samaki bana sasa hivi imekuwa ni ngumu. Yaani juzi na jana tumetega. Acha. Ila ngoja. Nataka ninywe gongo, ninywe gongo, ninywe gongo. Yaani mpaka akili zichanganyikiwe alafu uone kienda kutega kule mwanangu. Acha, ni hatari.
Ila hivi utakataga gongo lini? Eh?
Labda Yesu arudi.
Yaani kuvua nyinyi samaki, huwezi kuvua samaki hata siku moja. Nikupe mfumo wa kuvua samaki? Siku moja uje nikupe dawa. Kwanza uletee msuzi wa samaki. Umenisikia? Pili, uletee kichwa cha sisimizi. Alafu tatu, uletee kucha za kambale. Mtapiga samaki. Alafu tua kwanza magongo jamaangu. Vipi shida nini babu?
Mwanangu, yaani mimi nikiwa napiga hii chuma hii. Yaani waga nawaza mbali.
Design.
Naam.
Ngoja kwanza niende bwana. Nimebana simu.
Sawa mama hapa.
Mama utapona. Nakuja mara moja.
Sawa mwanangu, nimekusikia, lakini mimi huko sintoenda.
Ah, mama, usiseme hivyo. Kuja hadi twende. Jitahidi twende mama, utapona, utapona kabisa. Na imani utapona mama. Unataka sisi tubaki tu hivi mayatima kweli mama?
Kulingana na hali yangu ninavyojisikia, siendi.
Kwa nini mama?
Sasa mwanangu, kuna urithi nataka niwape wewe na kaka yako, lakini kwa kuwa kaka yako hayupo, nitakupa kwanza wewe.
Ulisi mama. Ulisi gani mama?
Kabla sijakupa mwanangu, inatakiwa kwanza uniitie yule
Sawa mama, lakini tunaona kule tena mbali. Kama una namba yake ungenipa tu nipigie simu ile aje. Maana kwenda kule tena majabu.
Iko mle mle, imeandikwa jina hilo hilo.
Hayo maisha yako ni magumu sana. Kiukweli tena nakwambia maisha yako ni magumu.
Yuko wapi huyo? Maisha magumu wakati hapa mimi naharibu hela hapa. Wewe uko wapi wewe? Uko wapi mwanangu? Mbona kama unazingua?
Acha pombe mwanangu. Sawa. Sasa hivi maisha yako magumu. Pata buku kula na familia. Kwa ndio hivyo babu.
Ba mwanangu, basi mimi nishakuelewa. Ushaona? Japokuwa kidogo sasa ndio baba ashaanza kupanda. Nipige tu mara hii. Hapo nitaifanyia kazi jambo lako. Wewe unasemaje?
Oya mwanangu. Sio wengine sio walevi, sio usababisha mpaka sio wengine tunaangukia maarufu ya gongo basi.
Ba mwanangu, mimi nishakuelewa au sio? Sasa unajua nini?
Pole sana.
Basi haina shida. Nitaifanyia kazi jambo lako. Ila mwanangu, lakini kuteswa na mapenzi wewe ushawahi kuteswa wewe?
Ah. Eh. Huyo jamaa na maisha mabovu sana. Yale ni maisha kabisa yale. Mkioka na kazi sana bwana. Kwa hali hiyo. Ah!
Wala na kazi mwanangu tu.
Hey, Mungu.
Nipigie. Maana kule muda huu ushakuwa mbali. Mama, ndio namba umesema umesave chombo. Mtandao unasumbua. Halo babu. Safi, shikamoo. Babu, mama nakuhitaji mara moja uje nyumbani, kuna shida kidogo. Haya, poa poa. Haya. Karibu. Haya mama, eti punja nena.
Yeah, yeah, ah, ooh, yeah.
Anakuja. Muda si mrefu atafika.
Sawa mwanangu, kisha usitoke hapo, ngoja hapo hapo.
Haya mama. Haya mama, acha mimi nikuchemshie dawa ili unywe. Haya, sitoki na msubiri.
Kina mengi majanga, watu hawalali kila siku kuanga.
Bwana, designer.
Naam kaka.
Nasikia tumbo lilikuwa linaniuma sana.
Ah, ndio maana umekawia.
Sasa sikia. Mimi ngoja niwaache kwanza.
Ila asante sana kwa msaada wako.
Haya bwana, ngoja mimi nirudi nyumbani. Mama, waache.
Basi poa, si kwa kushindikiza basi.
Tutakuona.
Unajua na mgonjwa tena?
Mhudumie sana mama.
Bado namchemshia dawa ili aje.
Usisahau kumpeleka kule. Haya.
Nitampeleka mama, usijali.
Ah, poa.
Utampa shemeji.
Haina shida, nitamwambia.
Haya. Kwa mama dawa imeshakuwa tayari. Nikuletea au?
Niletee mwanangu.
Ah, shakuletea.
Kuna wengine ndo viti vyao kwenye vikao vyao, kuna wengine ndo gari zao kwenye usafiri wao, kuna wengine kuota ndoto zao wakilishwa nyama zao. Kumbe sababu ya urithi imekuwa changamoto.
Ah, mlango vijana tunasumbua. Jitahidi. Jitahidi mama, jitahidi.
Urithi wa mama, kumbe urithi wa mama,
Taratibu taratibu mama, kunywa.
urithi wa mama, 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 kumbe urithi wa mama, urithi wa mama, urithi wa mama,
Taratibu. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Mdogo mdogo, mdogo mdogo. Jitahidi mama, utapona, kunywa dawa. Haya matayari tayari natosha. Nyingine subiri jua kidogo tena utumie. Acha nikajisaidia kukukuka watoto wenyewe watundu watundu wasije wakaumwa.
Kuna muda nawaza nisepe kwa waganga, labda nitapata majibu, maana kila siku mambo yangu yanakwama, mchana usiku. Kuna muda nawaza nisepe kwa waganga, labda nitapata majibu, maana kila siku mambo yangu yanakwama, mchana usiku.
Sasa mama, nakuingia nikapumzike, maana mzee nimeshaongea naye si muda karibia anafika. Kwa naomba mshatumia dawa kapumzike ndani. Mimi ninakuongea naye na sipo njiani, maana nimeongea naye sasa hivi anafika hapo.
Kuna wengine ndo viti vyao kwenye vikao vyao, kuna wengine ndo gari zao kwenye usafiri wao, Kuna wengine kuota ndoto zao wakilishwa nyama zao, kumbe sababu ya urithi imekuwa changamoto.
Kwa naomba mama kapumzike ndani.
Urithi wa mama, urithi wa mama, urithi wa mama, kumbe urithi wa mama, urithi wa
Mzee Chumbu, mbona amekawia kufika?
Mama nishaongea naye, yupo njiani anakuja.
mama, urithi wa mama, kumbe urithi wa mama.
Wala sijali muda tu atafika. Mama itakuwa ndio huyo amefika.
Odi ono abata.
Karibu.
Nabola bino ile chombo.
Karibu, karibu.
Ah, benyu
Oh, mzee Kyombo. Nakuona babu eh. Miaka elfu lakini kwenda eh. Babu wewe.
mukubola itetela alelena.
Naona babu.
Laba Adamu, laba Adamu.
Sawa babu.
Mimi ndo udongo wa zamani. Ule wa Adamu.
Naona babu ulivyokoma. Miaka buku kufa utaki.
Apit, ni mmaine.
Babu.
Niache ugali.
Sawa babu, tachana nayo. Sasa babu, hali ya mama ndo kama unaiona hapo. Yaani sina mja kujieleza mama. Mama, babu ndo ameshafika. Taratibu. Taratibu mama, taratibu. Taratibu, taratibu.
Ama ma designer. A designer. Ani nyokia Mungu elonge.
Ndio maana nilikwambia mama na hali yake ndio kama unavyoiona hivyo. Anaumwa swa.
Ugonjwa ulimwanza lini?
Taratibu. Akafika nyumbani akuta hali yake ishakuwa kama na hivyo. Hata mimi sijui. Taratibu mama, tulia.
Mama designer.
Sasa mwanangu, nataka nikawachukulie ule ulisi wenu.
Mama. Haya mama. Ah, babu. Kumbe mama alikuwa na urithi wa kwetu, alikuwa na mahali yote ile. Afu tunaisha kwenye nyumba ya majani kama hii. Na tumeshenyeka we. Mashasha tupiga. Leo ndio kutoa. Mama bana. Na sasa tunataka kuenjoy maisha sasa.
Inawezekana yote hiyo. Abinu bane. Inawezekana yote hiyo.
Sawa babu, naona sasa hivi maisha yetu kidogo itakuwa na nafuu, sio kama ile tumeshenyeka yenyeka, sijui kula kutega makila kutukuse samaki, la tembele nini. Ah, mama ana akili. Mangu ana akili, ndio maana nampenda sana.
Si ndio ile wanasemaka ukubwa dawa.
Kweli ukubwa dawa. Babu, umeona maneno yale kwa biashara babu.
Bana baola bano kabisa.
Pokea. Pokea.
Mjukuu wangu, huu ndio urithi wenu hapa chini ya jua. Mama yenu, kama nyinyi mmekuwa mpaka mmefika huo umri, ni kwa sababu ya hichi kitu hiki. Hii ndiyo kinga yenu. Pokea. Nyie mpaka mnafika kwenye huo umri ni kwa sababu ya hii kinga. Pokea mjukuu wangu, pokea ukubwa huo, pokea. Enda. Sawa, shika nguvu kijana. Umekuwa mjukuu wangu. Umekuwa kijana, umekuwa kijana. Vivyo peti. Sawa sawa sawa, vivyo peti wane. Sawa kabisa. Hivyo sasa, kijana wangu, umekuwa dunia yote unayoiona yote iko hapa, na muda si mrefu utajua maana ya wewe kukabidhiwa hichi chombo. Sawa, usiwe na wasiwasi kabisa. Sawa.
Mama yako hajakosea.